Chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo. Ochuness, Ochuness, Ochuness General.
Hi, this is Witness Kibonge Mwepesi. Karibuni tena kwenye Ochuness General.
And this is Ochu, by the way, huwa ananisahau mno.
Huh? Are you just Ochu?
Yeah.
Yani unanidisappoint.
Ochu Shegi, the digital bushman, Tarzan.
Mbona leo umekuwa kama, mbona nikajua kabisa leo umekuwa Chuck bila Norris. Yeah, siku ya leo tunafanya another program ambayo program hii inaitwa Brazilian Butt Lift.
What?
Brazilian Butt Lift.
Butt lift.
Yes. Yeah.
Okay.
So, Brazilian Butt Lift ni kati ya surgeries ambazo sasa hivi ndo zinafanya vizuri sana sokoni. Unanielewa?
Kwa hiyo bado tuko kwenye masajeri.
Yeah, of course. Yani nataka tuendelee kuongelea vitu ambavyo these are things they are there. Yani havikwepeki.
Sawa. Sawa.
So, now hii Brazilian Butt Lift ambavyo inafanyika ni kwamba wanachukua mafuta yako wewe mwenyewe ndo wanaenda kuongeza sasa kwenye kalio ili sasa unaanza kucheka na kuelezea, umenielewa? Kwa hiyo unapofanya Brazilian Butt Lift maana yake wanafanya procedure mbili. Moja ni ya kutoa mafuta ambayo inaitwa liposuction. Wanatoa mafuta alafu wanahamishia kwenye kalio kulingana na kiwango cha kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kuna kuga ndo kuna mafuta mengi, kwenye mapaja ndo ndipo ambapo wanatoa mafuta haya ili wakaweke kwenye makalio, na inategemea na kiwango au ukubwa wa kalio ambao umelitaka na wingi wa mafuta yako ambao uko nayo.
Okay, mafuta wanayatoa wapi? Ili wakaweke kwenye makalio.
Umeelewa sasa?
Mfano mafuta unayo machache na kalio unataka kubwa.
Sasa
Wanaongeza ya kula au?
hapo sasa inakuwa imekula kwako, kwa sababu mwisho wa siku kunakuwa kuna kiwango cha mafuta ambacho kinatakiwa kutoke mwilini mwako.
Okay.
Now, nimekushangaa sana kwa nini hujaniuliza kwamba no, nina
Unanikimbiza wewe, nitakuja huko. Twende taratibu, nikusikilize kwanza.
Okay, fine. Nilikuwa nataka nikuambie kwamba kwa nini yani haujashangaa kwa nini Brazilian Butt Lift, kwa sababu unajua sisi huku Afrika tungesema labda South African Butt Lift ama Nyakyusan Butt Lift. Kwa nini Brazilian Butt Lift? Umeelewa?
Sijauliza kwa sababu nimehisi labda ndio wagunduzi.
Hakuna, haikuwa hivyo. Ni kwamba kuna kipindi kilifanyika, kilikuwa live. Doctor alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya hiyo surgery, alikuwa anafanya on air. Sawa, anaitwa Dr. Leonard Grossman MD, ambaye alifanya mwaka 1996 akafanya hii surgery ambayo inaitwa
Ngoja kwanza. 96 kuna mtu kawekwa kalio.
yes, 96. Yaani nyinyi mmekuja kugundua sasa hivi ambao ni 2022 ndio mnaona kama wanaweka, umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa kipindi chake hicho kilikuwa kinasema kilikuwa kinaitwa Building the Butt Lift. Umeelewa? Hilo ndo lilikuwa jina lake la hicho kipindi, umeona? Kwa hiyo kwa sababu yule mdada alikuwa ni Brazili, kwa hiyo haihusiani na kwamba eti hii ni kwa chimbuko lake ni Brazil.
I thought wao ndo walioanzisha.
Hii ni ilikuwa ni Building the Brazilian Butt Lift.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa baada ya kuwa kutoka kwenye hicho kipindi ndio sasa ile jina la Brazilian Butt Lift lilipozaliwa.
Lilipozaliwa.
Kwa hiyo ukitaka kufanya hiyo procedure unasema kwamba unataka kufanya hiyo Brazilian Butt Lift.
And kwa nini mafuta? Yaani dokta kwa nini amepita asiange katakata tu nyama sehemu nyingine ambandikie mtu huko?
Wanasema kwamba mafuta kwa yanakuwa ni mazuri zaidi kwenye hii procedure kwa sababu kiuhalisia yenyewe yanaleta texture nzuri zaidi, na pia hata unajua wanasema kwamba ni rahisi ukitoa mafuta ukaweka pale, baada ya muda yale mafuta yenyewe yanatokea kutengeneza zile nutrients kwa sababu si ya kwako. Kwa hiyo inatokea kuwa sasa vinaambatana, inakuwa kama sehemu yako ya mwili kwa sababu yale si mafuta yako mwenyewe.
Yana sehemu yako.
Kwa hiyo matokeo yeah.
Tena sio kama.
Kwa hiyo ni mafuta yako mwenyewe. So at the end of the day, lakini unaambiwa inategemea na candidates.
Kwa sababu ambao wanaenda kufanya hiyo, kwa sababu kuna mwingine kama ulivyosema vile mafuta yanakuwa madogo. Sasa yule ambaye anakuwa daktari huyu Grossman anakuambia kwamba kama unapata daktari yoyote akakushauri ya kwamba nenepa kwanza alafu ufanye Brazilian Butt Lift, ukatae, kwa sababu utakaponenepa, umeelewa, utanenepa kweli, utakutoa mafuta yale mafuta sio utaenda kuyaweka kwenye kalio lako. Baada ya muda ukisema unapungua tena, itabidi mafuta nayo yanapungua, kwa hiyo hadi kalio nalo linakwenda kupungua na kalio nalo linakonda.
Na kalio linakonda.
Kwa hiyo ili kuepusha wewe kufanya surgeries zingine au kuepusha kushusha tena kalio lako, matokeo utakuwa unafanya jambo ambalo litakuwa halina msingi, basi hakikisha unakuwa ni candidate mzuri moja kwa moja wa kiwango cha kalio ambao unakuwa nalo.
Why?
What do you mean why?
Why wanafanya hivyo?
Wanaoweka makalio? Jamani, si ndio
Na sababu za mimi kukuuliza hivyo.
wanaweka kwa sababu ya urembo, anataka kuwa na
Acha nikuulize swali. Na sio swali, nijenge hoja.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo nimeona hata bara la Asia wakituletea wakina sisi huku Afrika.
Yeah. No, hawafanyi.
Mfano mdogo tu, Chinese, sijui Koreans, sijui Japanese, sijui nani, yani mpaka Indians, sawa.
Yeah. Na ndo wazuri kwa kufanya hizo procedures.
Wanafanya sana hizo procedures, wana madaktari wazuri, but watu wanaoongoza kwa kufanya ni watu weusi ambao kiuhalisia ndio watu walioongoza kwa kupewa shape.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna huoni kama kuna kauchizi pahala?
Na, wewe unajua, ngoja kwanza, alafu unaweza ukasema tu watu weusi kwa sababu wengi umeona dada zako wanafanya, lakini sehemu zingine wapo wanafanya.
Nakwambia watu weusi kwa sababu Wamarekani ndio wanaongoza kwa kufanya surgery.
Wamarekani weusi.
Wamarekani weusi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Ambao kiuhalisia bado wanaitwa African Americans, sijui sawa.
Yeah.
Bado huoni kama ni sisi weusi yani, kwa sababu
Swala ni kwamba wewe kama inakufanya una hela yako na inakufanya ujisikie vizuri, why not? Do it. Lakini ndio hivyo, angalia kwa kuna precautions. Sasa hapa unasikitika kwamba wanafanya kwa nini na sisi tumebarikiwa kuwa na mashape mazuri na nini. Swala ni kwamba hujajua na wala hujauliza ya kwamba gharama ambazo zinatumika. Umenielewa? Gharama zinazotumika kufanyia Brazilian butt lift, bei ndogo ni dola 8,000, vinaenda mpaka dola 10,000 kufanya surgery ya Brazilian butt lift.
Dola
8,000 mpaka 10,000.
unazungumzia milioni ngapi hapo? 25.
20 na ngapi? Sasa nilikuwa nataka nihoji, je, ushaiwaza yule shemeji yenu ambaye juzi kati walisema kwamba akafanya Brazilian Butt Lift 5? Ukusikia?
Like how? Yani kwamba moja inakuwa haitoshi, mafuta yameisha.
Kaenda akafanya kaenda akafanya hajaridhika, akarudi tena mara ya pili, akarudi tena mara ya tatu mpaka mara ya 5. Shemeji yenu huyo, na anakuambia ana hela. Tahadhari kabla wakati anakwenda kufunga. Utakiwi kufanya, yani muda mzuri wa kufanya Brazilian Butt Lift ukiwa na miaka 20 mpaka 40 ndio muda mzuri, kwa sababu hii inakusaidia wewe kuweza kupona haraka. Lakini pia kingine, unapofanya Brazilian Butt Lift inategemea na mwili wa mtu. Mwingine hatakiwi kukaa wala kulalia hilo kalio kwa muda kuanzia miezi 2 mpaka 3.
What?
Yes. Ulalii wala ukalii kalio after the surgery.
After the
Yeah. Yeah. So,
Imagine umetibiwa au sijui ni matibabu, no, hatuwezi no.
ni matibabu.
Matibabu ulikuwa unaumwa nini?
Jamani.
Una ugonjwa wa kutokuwa na kalio.
Subiri kwanza. Ndio ugonjwa tayari.
Kwamba kutokuwa na kalio ni ugonjwa. Umefanya urembo wako.
Sawa.
Na umetumia mihela yote hiyo.
Mahela kibao umetumia.
Ndio.
Alafu unatokea kwamba ulali miezi mingapi?
Unalala lakini hutakiwi kulalia.
Kukalia miezi mingapi?
Kukalia wala kulalia miezi miwili mitatu.
Kama uruhusiwi kulalia basi na kukalia basi hata kulala ile, unajua unapolala kuna pande ngapi?
Kulala chali, huwezi kulala chali. Yeah.
4. Ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia, kifudifudi na chali.
Wewe ni kifudifudi, hamna mambo ya chali.
Sasa miezi
Mitatu, miwili mitatu mpaka minne.
hukai, hulalii mgongo.
Of course. So Haimtesi jamani, kwani hiyo inavyotakiwa ni kwamba sasa sababu yake kubwa ni kwamba wewe unapokalia pale maana yake moja kwa moja unaenda kuharibu mzunguko wa damu.
Hela yako hiyo inakutesa hivi. Mkaa na kalio lako hilo hilo wewe.
Kwa hiyo unatakiwa usikalie wala usilalie ili mzunguko wa damu uwe vizuri, ili kwa ajili ya kuweza kublend in yale mafuta yaliyotoka sehemu nyingine ili upate kile kinundu ambacho ndicho mlichoamua.
Mnahangaika nini? Mnahangaika nini?
Okay, that's what's up. Mimi ni Witness Kibonge Mwepesi na hii ni Ochuness General, na hii ilikuwa Brazilian Butt Lift, but it has nothing to do with Brazil, maana itakiwa wenye Cutsons butt lift.
General. Ushauri wangu mimi ni msifanye tu. I'm Ochu Shegi by the way, Ochuness General.
Yeah. Unatupata kwenye mitandao ya kijamii, mimi unanipata kwenye witness.kibonge mwepesi. Kama unanipenda, you love my music, unaweza ukanipata kwenye all the digital platforms, utasikiza ngoma zangu zote, alafu zote ni kali vile vile. Unaweza ukanipata kwenye Witness Kibonge Mwepesi kila kona, TikTok, wapi, it's Witness Kibonge Mwepesi baby.
Ochu Shegi on TikTok, Instagram, popote pale Ochu Shegi. Kama ni Ochu na sio Shegi, sio Ochu huyo.
That's what's up.